Ikiwa ni siku ya Jumapili Disemba 7 mwaka 2025, ripoti za Cawabe Media zinazungumza moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC watakaribishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ndiye mwenyeji wa mchezo wa leo, na leo ni Mzizima Dabi, ndivyo ambavyo wanaita kwa jina hilo. Leo patachimbika, leo ndio leo. Wanasema hivyo wahenga kwamba mtoto mdogo halali na pesa mkononi. Ni kipi ambacho kinakwenda kutokea dakika 90 uwanjani? Ni jambo ambalo linasubiriwa kuona na watu wengi sana, lakini kumbukwe mechi ya mwisho ya Mzizima Dabi ambayo ilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ilimalizika sare ya bao 2-2. Bao la mwisho kabisa la Zidane Sereri ndilo ambalo liliwapa majonzi Simba. Ni kipi ambacho kinakwenda kutokea leo hii? Ni Zidane Sereri kwenda kuonyesha umwamba wake tena katika ndani ya dakika 90. Ni jambo la kusubiria na kuona, lakini Simba chini ya Selemani Matola, Simba ambayo wengi wamemwamini na kutaka wampe timu, leo ndio ambayo itafahamika ni Selemani Matola ama ni Florent Ibenge kwa upande wa Azam FC. Ni jambo la kusubiria na kuona, ndipo ambapo Benjamin Mkapa kutatoa majibu yote ndani ya dakika 90. Mimi ni Ernest Singano, endelea kuikumbatia na kuifuatilia Cawabe Media katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kule YouTube kwa jina la Cawabe Media, lakini Facebook pamoja na Instagram, lakini pia TikTok kwa jina la Cawabe Media, kuendelea kukupa update zote ambazo zitaendelea kuchukua nafasi katika uwanja wa Benjamin Mkapa.